Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza kabisa kwa niaba ya wachimbaji wa mkoa wa Manyara tukushukuru sana wewe pamoja na Mheshimiwa Rais, kwa sababu inawezekana sisi tumekuwepo katika mkoa huu, tumekuwa kama wazaliwa, hatujawahi kuona maendeleo kwa kasi kwa namna hii kama wakati huu. Nikupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikikutazama katika television, nimekuwa nikikuona katika wilaya yetu, katika mkoa wetu ukichapa kazi kweli kweli, na tunakuona na tumeona mafanikio. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika jengo hili ambalo limekuwa historia katika mkoa wetu wa Manyara, nafikiri imekuwa historia kwetu kwa sababu kwa maendeleo makubwa namna hii, hasa sisi kama wachimbaji wa madini mkoa wa Manyara, limekuwa kwetu mafanikio makubwa sana, kwa sababu bila wachimbaji ili jengo ni kazi bure. Lakini kwa niaba ya wachimbaji wenzangu mkoa wa Manyara tukushukuru sana, na tunaamini kwamba kwa kupitia jengo hili mafanikio na uchimbaji bora, na tutapata mahali pazuri pa kuuzia madini yetu na tutalipa kodi kwa uhakika, kwa sababu sasa tumeliona kwa macho yetu. Tunakushukuru sana na tunaomba tufikishie shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais. Tunamuomba atulie, atuamini, na sisi kama wachimbaji wa madini mkoa wa Manyara tumehamasishana, nimewapigia simu, nimekwenda mwenyewe katika maeneo ya utawala wetu ambao tunashiriki katika wachimbaji wa mkoa wa wilaya ya Simanjiro, wilaya ya Kiteto, wilaya ya Babati mjini, wilaya ya Mbulu na sehemu nyingine, kuhakikisha kwamba tunamzawadia mama au tunampa pongezi zetu kwa kumpa kura zetu zote kuhakikisha kwamba anashinda kwa kishindo. Hivyo basi tunaomba sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa mchapakazi, ambaye umekuwa ukifanya kazi sana na tumekuwa tukikuona, tunaomba sana jengo hili kama ulivyotuzindulia leo kutuwekea jiwe la msingi, vivyo hivyo tunaomba lianze kufanya kazi mapema ili sasa ufanisi uweze kuongezeka, tupate mahali kwa uhakika pa kuuzia madini yetu. Tunakushukuru sana. Mimi ungeniambia kwenye moyo wangu ni nini cha kufanya, ningesema uwe mkoa wetu wa kudumu, mkuu wa mkoa wetu wa kudumu katika mkoa wetu wa Manyara. Mkuu wa mkoa mahiri na mchapakazi kupita wakati wowote, nafikiri na ujasiri wa kusema hivyo kwa sababu tunaona kwa macho. Kwa hiyo karibu sana, tunakushukuru.